Wengi wamejipata katika hatari, hata Wakristo wengi wamejipata katika hatari. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuishi katika ile hali ya complacency, katika ile hali ya compromise, katika ile hali ya kukubaliana, katika ile hali ya kukosa kupigana vita vyema vya imani. Wengine tukirelax, Biblia inasema vizuri kwamba hapo ndipo uharibifu unapotupata. Tutarejelea maneno haya. Ukisoma katika hiyo Judges 18 and verse 27. Niruhusu nisome. Inasema, and they took the things which Micah had made, and the priest which he had, and came unto Laish and to the people that were quiet and secure. And they smote them with the edge of the sword, and burnt the city with the fire. And usome hiyo maneno yote mahali pale. Biblia inasema kwamba hao watu wakaenda na wakafika mahali kule, wakaenda wakateka ule mji, wakauharibu mji ule wa Kristo. Wakati tunapokaa katika complacency, wakati tunapokaa pasina kuomba, wakati tunapokaa bila kulisoma neno la Mungu, jambo moja tulijue, hatari inayotusubiri ni kwamba uharibifu unatungoja.